Ah, thank you. One more.
Ni baada ya kupigwa jeki na vyama vya kisiasa vya Alliance Party, PNU na GNU, ambapo naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta aliamua kuandaa kikao na wagombeaji wengine wa kiti cha urais hii leo asubuhi katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, vigogo William Ruto wa URP, makamu wa rais Kalonzo Musyoka wa Wiper Democratic Movement na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi walisusia mkutano huo. Kalonzo aliakilishwa na mbunge maalum Mohamed Affey. Baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa 3, Kenyatta alijitokeza na kusema kwamba wataungana na Eugene Wamalwa pamoja na Raphael Tuju.
Each of the presidential candidates and parties present have agreed to assign one technical person to a technical working team that is going to work on the mechanism of our parties working together for this purpose.
Chama cha URP kwa upande wake kilikuwa kinaendesha mkutano wake sambamba katika makao makuu ya chama hicho wakiwa na mtizamo tofauti.
It is not about individuals. And our party believes in higher ideals than any particular person or group or party.
Kulingana na mdadisi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi, sio ajabu hatua ya William Ruto, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka kususia mwaliko huo.
Kuitwa na mtu ambaye ni your age mate na ambaye ni rika yako na pia ni mtu ambaye mko na power ambayo iko ya kutoshana kabisa kwa kisiasa, alafu uende kwa nyumba yake kunywa chai ili kumwambia ya kwamba tunakupatia hii usukani utuongoze. Na ndiposa nafikiria wengine walisema tutafanya vile.
Ngunyi asema kwamba huenda ikawa ni vigumu kwa Kenyatta kuwaleta pamoja vigogo hao watatu, kwani baadhi yao wamekata kauli ya kugombea kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, liwe liwalo.
Hali ya ile chai ya Kibaki na Wamalwa na Ngilu kutokea kiupya kwa uchaguzi huu inaweza kutokea tu kama yule mtu ambaye anaita ile chai ni mtu ambaye wengine wamepima wakasema, ai, inaonekana ya kwamba huu ndio jamaa ambao tutaenda naye. Lakini kabla hatujafika lengo hilo, chai ambayo inaweza kutupatia matokeo ambayo ni ya umuhimu na ambayo tunaweza kusema hiyo tutafuata, haitafanyika.
Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.